Hatimaye kuanza kuuzima moto huo. Hata hivyo, moto huo kwa kuwa ulikuwa umeshawaka kwa kiwango kikubwa, ulichukua muda kidogo kuzima na ulihusisha makaratasi ambayo yalimwagwa na kutawanywa ndani ya maeneo mbalimbali kwenye mitambo, lakini pia na kwenye godown. Hata hivyo, mwishoni, kwa kushirikiana na taasisi nyingine ikiwemo halmashauri ya mji wa Kibaha ambao walituwezesha tingatinga, tulifanikiwa kuzima kabisa. Ndugu wanahabari, katika uchunguzi wa awali tuliofanya tulibaini kwamba kulikuwa na makaratasi, kwa sababu kiwanda kile kinachapisha nyaraka tofauti, kulikuwa na makaratasi mengi yaliyokuwa yamemwagiwa petroli yakilenga kufanya moto utakaowaka uwe na madhara makubwa zaidi. Lakini pia thamani nyingine zilizokuwemo mle kiwandani, kwa maana ya kwenye maofisi na mpaka kwenye maeneo ya uzalishaji, zote nazo zilimwagiwa petroli. Kwenye eneo ambalo moto haukufika, ambapo kwenye eneo la utawala, hata viti vinavyokaliwa na wahusika wanaofanya kazi kwenye ofisi hii, ikiwemo ofisi ya mkurugenzi, nacho kilikuwa kimelowanishwa na petroli, kwa maana kwamba kimetobolewa alafu petroli ikamwagiwa ndani ili iweze kusoko vizuri. Aidha, tulibaini pia kwamba kuna mfumo wa usambazaji wa mafuta kwa njia ya pipes, kwa njia ya mipira hii tunayoitumia kusambazia maji ya ukubwa wa robo tatu inchi, uliokuwa umeunganishwa kutoka chumba kimoja kwenda kingine, lakini pia mipira hiyo ilikuwa inapita kwenye ndoo kubwa za maji, tumezoea kuziita madiaba, maarufu kama madiaba. Sasa kiangalia kwa haraka ule mfumo unaweza kadhani ulikuwa unapeleka maji mafuta kwenye eneo la uzalishaji. Sasa kilichokuja kuleta mashaka ni pale ambapo mfumo huo umeishia kwenye chumba cha PS kwa mfano. Sasa unajiuliza, kwenye chumba cha PS mfumo huu ulienda kufuata nini, kama lili ni mfumo wa kupeleka mafuta kwa ajili ya kufanya uzalishaji pale ambapo umeme unakuwa umekatika. Tunaendelea na uchunguzi kujua nini kusudio, nani kafanya, lakini akitaka nini. Mara uchunguzi utakapokamilika, basi hatua nyingine zitafuata. Kwa sasa tunamshikilia mmiliki wa kiwanda hicho ambaye pia ndio mkurugenzi mkuu, anaitwa Bwana Magoma Magira Masegese, pamoja na meneja wake ambaye pia ni mwanaye. Hawa wote tuko nao kwa ajili ya uchunguzi ili kubaini kama wao ni washiriki au la, kwa kuwa zoezi lile halikufanywa kwa siku moja, ni zoezi lililohitaji utaalamu kidogo. Sasa haiwezekani zoezi lifanywe kwa siku zaidi ya 2, 3, 4, 5, alafu wewe mwenye kiwanda usijue kinachoendelea kwenye kiwanda chako. So tunaendelea nao kwa mahojiano kujua kama ni wao walilenga nini, na kama si wao basi wao walikuwa wanafahamu nini, na kama si wao nani alifanya. Na tutakapokamilisha uchunguzi.
Cha YUKO'S ambacho kilikuwa kinajishughulisha na kutengeneza karatasi na vitabu miaka ya nyuma, ambapo kwa miaka miwili kilikuwa hakifanyi kazi. Taarifa hizi tulizipata jana saa 10:30 asubuhi kupitia kwa mtu aliyetumwa kuja kuleta taarifa katika kituo cha zimamoto Kibaha, Na muda ule kwenye saa 10 na dakika 40 tulikuwa tayari katika kiwanda hiki kwa ajili ya kuja kupambana na moto. Tulikutana na baadhi ya changamoto kwa sababu ili tuweze kuingia katika kiwanda hiki, kutokana na ushirikiano mdogo tuliokuwa tumepewa na wahusika wakiwemo walinzi pamoja na mmiliki wa kiwanda hiki, namna ya kuingia katika geti lile ilibidi tutumie nguvu za ziada kuweza kuvunja, ndio tukaweza kuingia. Na kama mnavyojionea, baada ya kuvunja pale, hapa ndo sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa imetanda moto, na yenyewe ilibidi tuvunje ili tuweze kuendelea na kazi. Kama mnavyoona geti lile pale, ni jitihada zetu binafsi zilifanyika kuweza kuvunja baada ya kuambiwa kwamba funguo hazionekani.
Sasa hayo mafurushi yaliyofungwa, unaona kama hivi hayo yamefungwa kuzunguka mashine ili moto usiwake moja kwa moja. Nyingine ni document. Na hizo zote unazoziona ni document.
Hizo zingine ni document ndio zinaungua hapo.
Kwa hiyo unazima ule moto una.